Kuna hali ya huko mtaani, wengi wanasema kwamba ukila bamia au ukitumia vitu kama makongoro au ukitumia supu ya vitu kama hivyo kwamba inasaidia katika kuboresha mifupa. Hiyo ni dhana ambayo sio sahihi, kwa sababu kuna vingine ambavyo vinakuwa vinaleta shida zaidi badala ya kukusaidia mgonjwa. Kwa hiyo ni vyema ukipata matatizo kama hayo ukaja ukatuona wataalam, tutakusaidia, tutakuelekeza jinsi ya kufanya. Na mara nyingi kwa wale ambao wamekuja ni ushuhuda tofauti, ni ushuhuda ulio mkuu kwamba ukikutana nao watakwambia kwamba walikuja na matatizo mengi, wengine walikuwa hawawezi kutembea, lakini kwa sasa hivi kutokana na huduma zilizo bora ambazo tumewapatia wameweza kutembea na kurejea katika hali yao ya kawaida. Pili, dhana kusema kwamba ugonjwa wa matatizo ya mgongo wa mishipa ya fahamu ni tatizo la uzee, pia sio dhana iliyo sahihi. Ni ugonjwa ambao unatibika. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ni kwa kulingana na umri wake, awe ni mtoto awe ni mtu mzima, asikae kwa kuambia kwamba ugonjwa huu ni ugonjwa kwa sababu ya uzee, basi ukae uendelee kupata maumivu au ugulie nyumbani. Njoo utapata utaalamu, utatibiwa na utakaa vizuri. Katika hospitali yetu ya Mloganzila tukuhudumie.